Na kwa hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la watu wengi ambao wamekuwa wakisumbuliwa na madonda ya tumbo. Hii imewapelekea wengine pengine kupoteza maisha na mambo kama hayo. Leo nimekuja na tiba ambayo ni tiba ambayo itakusaidia kumaliza kabisa tatizo la madonda ya tumbo. Nafikiri kila mtu anavijua vitunguu maji, si ndio? Vinapatikana masokoni, wapi, yani hakuna sehemu ambapo huwezi ukakosa ukapata kitunguu saumu. Vinapatikana karibia kila sehemu Tanzania nzima. Na hii ni tiba ambayo itakuwa rahisi kwako wewe kuifanya na kuitengeneza, na mwisho wa siku ikakusaidia, ikakuletea matokeo yaliyopo mazuri. Unachotakiwa kufanya unapoamka asubuhi, chukua kitunguu chako maji, kata katikati. Baada ya kukata katikati, kitafune. Yaani unakata vipande, unakata vislice kama mkate, alafu unakitafuna. Hiyo ni asubuhi kabla hujala chochote, unakitafuna. Baada ya hapo unaendelea na mambo mengine, na unaendelea hivyo hivyo jioni pia. Ukishakula unaweza ukakaa nusu saa na ukakata slice zako ukatafuna pia. Na nakushauri ufanye hivyo ndani ya siku 7, na ndani ya siku 7 utaona matokeo mazuri ambayo hukuwahi kuyaona. Na unajua kuna watu wametumia dawa mpaka basi, yani dawa ambazo wamepewa sio za kumaliza, ni za kutuliza, na hata kwa kutuliza kwenyewe ni kwa mashaka sana. Sasa hii dawa hapa ni asili na itaenda kukusaidia kumaliza kabisa vidonda vya tumbo kwa wewe ambao umekuwa ukisumbuliwa na vidonda vya tumbo. Unachotaka kufanya ni kukata kama nilivyokuelekeza na kutumia ndani ya siku 7. Kuna vile vyakula ambavyo umekuwa ukishauriwa hospitali kwamba usitumie, na ndani ya hizo siku 7 ambao umekuwa ukitumia hii dozi, hivyo vyakula achana navyo. Baada ya siku 7 utaendelea kula vyakula ambavyo ulishauriwa na madaktari na manesi kuacha kutumia, na kuhakikisha kwamba vidonda vya tumbo vitakuwa vimeisha kabisa kabisa. Hii dawa ni uhakika. So watu wengi nimekuwa nikiwashauri na wametumia na wamepona na wamenishukuru kwa hichi ambacho nimewafanyia. Sasa na wewe usibaki nyuma, subscribe channel hii ili uendelee kupata tiba nyingi zaidi na zaidi.